Mheshimiwa mgeni rasmi, la mwisho lakini si kwa umuhimu ni tatizo la mawasiliano hapa kijijini. Utamaduni wetu hauturuhusu kuomba, lakini hautukatazi kuyasema yanayotutatiza, hasa tunapopata fursa ya kukutana na kuzungumza na viongozi wetu. Kupitia fursa hii, naona niliseme hili la mawasiliano kama ifuatavyo. Shida kubwa ya mawasiliano ya simu katika kijiji isiyoendana na utamaduni wa wakati wetu.
Nimeambiwa kwamba mtu akiwa huku basi anaweza mawasiliano asiwe nayo ya simu kabisa, kwa sababu hayapatikani. Kwa wakati tuliokuwa nao, kwa zama hizi za kisasa za sayansi na teknolojia, bila kuwa na simu maisha yanakuwa magumu. Ahadi yangu kwenu ni kwamba nitayafanyia kazi. Nitayafanyia kazi kuzungumza na kampuni za simu. Nadhani kinachokosekana hapa ni minara, watuwekee minara ili muweze kuwasiliana kirahisi.
Kwa hiyo mawasiliano sasa hivi ni mazuri 100% wanake. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tuna tabu sana ya minara. Muda wote, muda ukiwemo nje, ukiwemo ndani unaipata. Sababu mwanzo ilikuwa kama minara lazima utoke kama hapa Kiamboni kwetu tulipo hapo uende uwanja wa Imara ukafate minara. Lakini sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa kusikia kilio chetu tulimuomba alikuja kufungua msikiti. Kwa hivyo tunamshukuru sana tena sana. Mawasiliano sasa bora sasa hivi.
Sasa tumenufaika, maana minara sasa hivi ndio ishaanza kujengwa. Tulikuwa tukitaka mawasiliano mpaka tupande juu ya mnazi au juu ya muembe, lakini kwa sasa mtu yuko kitandani kalala. Wenye simu za WhatsApp wanawasapuka, wenye YouTube wanaangalia. Kwa hiyo imekuwa hakuna tena kwa sasa, tunaanza kuona maendeleo kidogo kidogo yanakuja kwa swala la mawasiliano. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, kilio chetu amekisikia.
Tushapata mnara, kwa hivyo tunatesa na sisi zamu yetu sasa hivi kutesa bwana. Haya haya. Haya.